Kwa sasa Mungu ni roho, na ndio maana unapookoka roho yako tayari imejiconnect na ufalme wa mbinguni, unakuwa kiumbe kipya. Unapompokea Yesu, Mungu anaenda kuondoa mambo machafu, anaenda kusafisha uchafu uliopo katika mwili wako ambao umetawaliwa na dhambi za shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuwa kiumbe kipya. Anasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo inakuwa ni hivyo, ndugu msikilizaji. Kwa hapa tunaona sasa kwa lazima pia unapookoka pia, kama Mungu ni roho, muombe Mungu. Mungu ukimwomba Mungu unapookoka, Mungu anakuongoza, anakuambia nenda kanisani, fanya maombi, soma neno la Mungu, anakukumbusha, anakupa amani ndani yako na upendo ndani yako.